Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, kama ilivyo kawaida, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa ni rais ambaye hapendi mzaha katika kutekeleza majukumu ya umma, majukumu ya Watanzania, hasa katika wateuzi wake aliowateua pale ambako anaona kwamba hawafanyi vile ambavyo anataka wafanye. Naomba nikupe taarifa hii kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amemtumbua aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Katavi anaitwa Amos Makala. Ametumbuliwa na kuondolewa kabisa kwenye nafasi hiyo ya ukuu wa mkoa. Rais huyo Magufuli amempandisha hadhi aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Tunduru Juma Homera kuwa ndiye mkuu mpya wa mkoa wa Katavi. Hiyo ni kuanzia tarehe 14 Mei 2019. Uteuzi wa Homera umetokana na uamuzi wa rais kumpumzisha aliyekuwa mkuu wa mkoa huo Amos Makala. Kwa maana nyingine ametumbuliwa. Taarifa iliyotolewa na kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu kupitia kwa Gerson Msigwa ndiyo ambayo imeweza kueleza hayo. Taarifa hiyo ninayo hapa na nikusomea kama ambavyo imeandikwa. Taarifa kwa vyombo vya habari huko juu kuna anwani hizo hizo. Alafu Ikulu Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli leo tarehe 14 Mei 2019 amemteua Mheshimiwa Juma Zuberi Homera kuwa mkuu wa mkoa wa Katavi. Kwa maana ya jana sasa hiyo taarifa ilitoka. Kabla ya uteuzi huo Mheshimiwa Homera alikuwa mkuu wa wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma. Mheshimiwa Homera anachukua nafasi ya Mheshimiwa Amos Gabriel Makala ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Uteuzi wa Mheshimiwa Homera umeanza leo tarehe 14 Mei 2019 kwa maana ya jana. Aidha, uteuzi wa mkuu wa wilaya Tunduru utafanywa baadaye. Taarifa hii imetolewa na Gerson Msigwa, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Dar es Salaam, Tanzania. Rais Magufuli ametumbua tena huyo mkuu wa mkoa wa Katavi Amos Makala, na si mara ya kwanza kwa Rais Magufuli kutumbua viongozi hao ambao amekuwa akiwateua yeye mwenyewe. Kuna mawaziri kadhaa ambao wamewahi kutumbuliwa, Kitwanga, alafu kuna kina Mwigulu Nchemba, kuna kina Nape Nnauye na wengineo ambao ni mawaziri hao ambao walitumbuliwa, na wakuu wa mikoa pia wako wengine ambao pia wamepitiwa na hilo panga la kutumbuliwa. Kwa hiyo ichukue hiyo taarifa moto moto kama ilivyo, ndugu yangu, usisahau kunipa maoni yako, kusubscribe, kulike na kisha kucomment. Gilly Bonny Online TV.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.